Huko Yanga, baba yake Yanga, mama yake Yanga, familia yake yote, nyumba yote Yanga, familia watoto wake Yanga. Huko alikuwa anafanya kazi. Sasa siku zote ukishaona sehemu unafanya kazi mshahara mdogo, unakula makande kila wakati, lazima ukimbie sehemu hiyo. Unaona mama yangu makande kuja kunasa. Kwa kaja kwenye pilau, waache mtoto wa watu jamani.
Ina maana
Unaona? Kwa sababu Mayele kila anapotoa ahadi lazima teteme. Na kama unabisha ni umuulize golikipa yeyote wa Tanzania hii ambao hajatetema mbele Mayele. Mayele mechi zote kashatetema, magolikipa mabingwa kwanza. Sasa hivi lazima watuwekee heshima kwanza. Yaani wataka wasitake, Yanga mwaka huu ni bingwa. Kwa sababu haiwezekani ndani ya misimu minne alionengemuka amechukua ubingwa. Pointi kwangu kaambulia pointi moja tu. Lakini kwangu mimi kila nini ninapokutana naye najipigia. Sasa siku ya leo yani siamini kama anaweza wakaja. Sawa mimi mashabiki nawaona, lakini ile timu wanaweza kaleta timu kweli. Kwa sababu ukiangalia hata wao wenyewe wamejaa hofu. Ni jinsi gani nitakavyomshushia kichapo leo? Yani leo naiona dhahiri kabisa tunataka tuwapigie mpira wa Kikongo Kongo au mziki wa Kikongo. Mayele kama kawaida lazima teteme, kashatoa ahadi kabisa. Kwa sababu Mayele kila anapotoa ahadi lazima teteme. Na kama unabisha ni umuulize golikipa yeyote wa Tanzania hii ambao hajatetema mbele Mayele. Mayele mechi zote kashatetema, magolikipa wote kashatetema. Kwa Mayele leo lazima teteme, Feitoto lazima teteme, Khalid Aucho lazima teteme, nani Bangala. Yani leo wote lazima teteme. Piga mahesabu nampiga ngapi? Nampiga tatu leo.
wanasema Mayele shughuli yake anaimaliza Enock Baka.
Inonga Baka Varane.
Hivi Ngonga.
Alafu mimi nawaambia kabisa, wakitaka wamkose nani huyo Banka kwenye mechi ambayo itakayofuata, akimkaba Mayele kadi nyekundu inamuhusu. Kwa sababu wewe unaweza kumkaba Mayele, Mayele anaweza kumkaba wewe. Mimi na wasiwasi kabisa yule beki wao yule mwenye rasta rasta yule, kadi nyekundu unaona inamnukia kabisa yule. Alafu kuna kadi kama mbili, kuna huyo beki wao na Morrison. Morrison na yeye mwenyewe kadi nyekundu inamuhusu kabisa.
Ana kitu.
Watu leo dakika 90 uone pale. Lazima nimtake huyu. Hey!
Mashabiki wa Simba wamekuwa wakikuzodoeni Yanga kwamba nyie bana ni kama hamjielewi. Kwa sababu gani? Manara alikuwepo kula na kuzodoeni nyinyi, kaja huku mmempokea. Hilo wewe unalizungumziaje?
Yeyo yule.
Sasa wewe ndugu yangu, kule Mayele alikuwa anafanya nani, mama nao alikuwa anafanya kazi, lakini nyumbani kabisa ni huko Yanga, baba yake Yanga, mama yake Yanga, familia yake yote, nyumba yote Yanga, familia watoto wake Yanga. Huko alikuwa anafanya kazi. Sasa siku zote ukishaona sehemu unafanya kazi mshahara mdogo, unakula makande kila wakati, lazima ukimbie sehemu hiyo. Unaona mama yangu makande kuja kunasa. Kwa kaja kwenye pilau, waache mtoto wa watu jamani.
Ina maana wanachama wote waliokuwepo Yanga walikuwa hawatoshi kuweza kuwa katika hiyo nafasi mpaka
Unaona?
Yule mama yeyo.
wamchukue mtu ambaye hakuwa na kadi ya timu. Maana juzi tu ndo kachukua hiyo kadi ya wanachama wa Yanga.
Nimekueleza hivi, huku ni nyumbani, kule kwa unafanya kazi. Kwa sasa kama baba yako unamuona kabisa pale alipokuwepo kuna nyama na steki na maini, kwa nini usirudi kwa babako uendelee kuteseka? Yaani uendelee kulala kwenye jumba la vumbi na wakati nyumba yenye marumaru ipo? Na ndio kisa Manara kukimbia kwenye jumba lile la vumbi kuja welcome nyumbani kuliko pendeza.
Wapinzani wenu Simba wanaonekana wako vizuri hata katika zile kamati zao za nje ya uwanja. Tumeona kuna moshi umetokea katikati ya uwanja SA pale South Africa. Alikupi wasiwasi hilo swala?
Baada ya kutoka Moshi kawaje kawa Arusha, wametimua Moshi mpaka amechoma makapeti ya watu. Mwisho wa siku muulize amepangwa kundi gani kimataifa bwana we. Kituo kinachofuata kwa Mkapa, kituo kinachofuata Mbeya, kituo kinachofuata Namungo.
Yuko nusu finali shirikisho.
Nani kapangwa?
Amefuzu.
Ngoja kafuzu kwenda wapi?
Anacheza na Pamba nusu finali.
Mama yangu ehe. Sasa uliza Pamba shawahi kushiriki ligi kuu lini? Na ndio maana amempa kitimu kibovubovu cha mabonde kuinama wanajua.
Shirikisho katoka robo finali, katolewa na Orlando, kaingia nusu finali anakutana na Pamba.
Na ehe. Sasa hicho kipamba muuliza anakuja kucheza nacho wapi? Baba, kituo kinachofuata kwa Mkapa, kituo kinachofuata Mbeya, kituo kinachofuata Namungo. Baba, hamna shughuli mnayokwishi.
Blaza, Simba siwaoni.
Baza nipo, nimemsikia maneno yake yote. Sawa.
Una lipi la kumwambia?
Mimi nachotaka kumwambia kitu kimoja. Sawa. Nitakachomfanya leo, haya maneno haya anayoongea atakaa kimya.
Blaza, Temeke ni kijani na njano. Simba siwaoni, mnahesabika. Nini shida?
Tunahesabika she. Simba tupo na sisi Simba hatuna kelele. Hawa jamaa kitakachowakuta leo, kitakachowakuta tutatafutana.
Huwa mnakuja na matokeo yenu mfukoni. Mwisho wa picha huwa mnangoa viti. Kwa leo inakaaje hiyo? Watu wawe na
Hakuna mwana Simba ambaye anakuja uwanjani na matokeo. Anayekuja na matokeo uwanjani ni hawa. Kwa sababu hapo tayari ukiwauliza wanasema 3, mara 4, mara 2, mara 1. Sisi tunachotaka dakika 90, sawa? Haya ni maneno tu ya washabiki tunaongea, lakini kazi itafanyika uwanjani, sawa?
Mimi ninachotaka kuwaambia wanayanga, mnataka kutangaza ubingwa mbele yetu. Baba, hicho hakiwezi kutokea.
Nimekuwa nikipiga story na mashabiki wengi wa Simba, wanakwambia bana sipendi Yanga ila nakuwa natamani nione Mayele anatetema. Hautamani kuona Mayele anatetema kwenye game ya leo?
Mayele ni mchezaji mzuri, sawa. Hakuna mtu ambaye anamkataa Mayele. Kwa mtu yoyote mcheza anayejua mpira, Mayele ni striker mzuri sana. Lakini Mayele huwa anawafunga watu ambao yani ni wa kawaida, sawa, timu za kawaida. Kanifunga kwenye ligi, hajanifunga kwenye ligi, hajanifunga kwenye ligi.
Eh bwana.
Blaza, jamaa anasema Mayele ni wa
Wewe bwana, wewe sikiliza bwana.
Hamna kitu.
Unajua siku zote ukiwa unaumwa ukipita karibu na makaburi, yaani ukiwa na malaria ukipita karibu na makaburi unaweza ukashangaa unadondoka na kufa.
Alishindwa kuifunga.
Hawa hapa hawa. Mzunguko wa kwanza anasemaga tukitoka sare utasikia mzunguko wa pili utaona lazima nichukue pointi 3 kutoka kwako. Baba, utakuta mpaka magazeti mpaka redio wanasema kwa kikosi hiki cha Simbilisi Yanga lazima dondosha pointi 3 bwana, tukija hapa. Pamoja na kuvimba kwake mama waga na mgaragaza hapa. Sasa leo nataka nimthibitishie kwamba ligi kuu waga anachukua kwa mtindo huu na mgaragaza 3 buyu huyu.
Sawa. Sawa.
Kile walichokifanya South kule uogopi?
Hawana lolote.
Wameupiga mwingi kule kwa Madiba.
Kuna hiyo wangeshinda.
Mpaka moshi tumeuona uwanjani.
Kwambia uchawi tu ule.
Na wanakwambia kwa Mkapa hatoki mtu.
Ah we.
Wewe unatokaje blaza?
Mbili zipo mbili. Zipo.
Wanakwambia hatoki mtu kwa Mkapa.
Majibu yapo saa 2 kamili.
Manara mwenyewe pamoja na kuongea kote lakini ameogopa kuadmit kwamba matokeo yanakuwaje. Anakuambia lolote inaweza likatokea. Wewe
Lolote lakini ushindi upo, goli 2-0.
Kipi kinakupa confidence ya kusema ushindi upo?
Kikosi changu ni kizuri, hakina majeruhi, morali ipo.
Mchezaji gani unahisi ambaye Mayele uko na Enoki unahisi ataweza hilo bato?
Enoki bado ana machungu ya kule. Bado ana kilio cha kule.
Nyie watu wa Simba, nyie watu wa Yanga, I mean, mmekuwa mkisema Simba wanategemea uchawi. Mmejipangaje kukabiliana na hilo swala?
Mpira wetu hauna uchawi, na ndio maana tumegonga timu zote. Tulianzia kwao, tumewafunga na tukafunga timu zilizopangwa zote. Tangu mwaka uingie huo hatujafungwa mechi hata moja.
Una lipi la kuambia mashabiki wenzio wa Yanga ambao bado wako nyumbani pengine wanahofia kwamba matokeo?
Nasema hivi, ambao hawana hela wajae tu kwenye vibanda na kushangilia ushindi. Wasiwasi ya nini? Hamna wasiwasi hapa. Hapa ni furaha tu yani.
Kidogo. Sasa watu wanazidi kumiminika. Ni mashabiki wa Yanga ambao wako na confidence ya kutosha na wanajiamini. Eh bana, Simba kama siwaoni hivi. Vipi unahisi ni kwa nini watu wa Simba hawajatokea?
Wanaogopa, wanaogopa, wana hofu, wamebaki nyumbani.
Au wanaogopa maneno yenu ya vitisho?
Hakuna maneno, wanaogopa kikosi.
Wanaogopa kikosi cha kwenu?
Wanaogopa kikosi cha Mayele.
Nashukuru sana.